They trooped to Bomet for prayers and a show of solidarity in support of the Ocampo Six. In Bomet, it was a synchrony of criticism of the Prime Minister, with supporters of the newfound allies Uhuru Kenyatta and William Ruto warning their common enemy that it won't just be the Ocampo Six facing the music over the post-election violence.
Ni vibaya sana watu kuja kuteswa hawa watu sita hapa bure, na ukweli ni kwamba these were just like newsroom reports.
2007 Mheshimiwa Ruto hakuwa akitafuta urais. Alikuwa anatafuta. Uhuru Kenyatta hakuwa anatafuta rais. Kweli au uongo? Nilikuwa natafuta. Lakini siku ya leo sisi tumeambiwa ya kwamba sisi tuna bear the greatest responsibility ya ile vita ambayo ilitokea. Kama nilikuwa mtu wa kubeba the greatest responsibility, si tungepigana mwaka wa 2002.
It was a meeting that brought together almost all the ODM rebel MPs who have fallen out with party leader Raila Odinga and PNU MPs and ministers in Uhuru Kenyatta's side. The latest strategy by the Uhuru and Ruto camp has been a publicly declared all-out attack on the Prime Minister Raila Odinga, intended to paint the premier as the source of all their woes, including the cases at the International Criminal Court.
Hiyo Hague tutaenda na tutarudi hapa na wajipange.
And speaking at Mutithi Girls School in Mwea, Vice President Kalonzo Musyoka maintained that Kenya has what it takes to handle the post-election violence locally.
Nia ya wengine ni kwamba hao watu sita kwa sababu wametajwa na wale ambao waliuana, tunawajua, the ones who organizing the killing, and our own investigators will pick them. Wanaamini kwamba kina Uhuru akipelekwa mbele wao mambo yao yamekwisha. That is why wanasema waende, waende, kwa sababu wanaona watafunikwa huku yale machafu ambayo walifanya. I want to tell you, we are on a mission for justice for all.
Noah Otieno, KTN Saturday Night Live.
Thank you very much. Thank you very much. Very briefly. Thank you very much.